Bwana, wewe ni ngome yangu, msaada wa karibu, tegemeo ninapokuhitaji wakati wa ugumu.
Mungu ni mwaminifu, maana anajibu maombi tunayoomba. Kila maombi tunayoomba tukimwamini Mungu anajibu. Usiku wa leo niongoze mtu kuomba maombi haya, na ni maombi ya baraka. Kuna mambo utagiri, kuna mambo utakanusha katika maisha yako, ukifuta maagano ya kishetani, maagano yanayokuletea magonjwa yasiyoeleweka, maagano maovu yaliyokufungulia malango ya ndoto usiyoeleweka, zinatoka wapi, zinaenda wapi? Chochote kimekuwa kinapikana na hatima yako, maombi haya yanaenda kukusaidia kuyafuta, maana ni maombi ninakuwekea kwa msaada wa Roho wa Mungu, ya kwamba yawe ya manufaa hata kwako wewe utakayeomba pamoja nami. Waweza kuomba na kurudia nyuma yangu. Anza na topa na utakazo, na kisha tutafanya maombi ya vita. Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe milele. Ninakushukuru Bwana kwa kunilinda na hata kunipa afya njema. Ninakushukuru kwa kuwalinda ndugu zangu, dada zangu na familia yangu yote. Bwana Yesu, mimi ni binadamu na yawezekana kabisa kuna sehemu nimekozea. Bwana, naomba unisamehe dhambi zangu zote, zile ninazozikumbuka na zile ambazo sikumbuki. Neno lako katika Matendo 3:19 Bwana linasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu sifutwe, mpate kuja nyakati za kuburudishwa kwake Bwana. Ninatubu leo na ninaomba unisamehe Mungu wangu, nipe kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, na nipe kumtii Roho Mtakatifu, maana ndiye mwangalizi wa roho yangu. Ninakushukuru Jehova Bwana, maana naamini umenisamea, Mungu wa uzima. Bwana, neno lako linasema katika Isaya 41:21 kwamba haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Bwana, hoja yangu yenye nguvu jioni ya leo ninapokuja mbele ya madhabahu ya mbinguni ni maagano ya kipepo yote ambayo nimeomba yafutike leo kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina safi la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maagano ya magonjwa, magonjwa yasiyoeleweka. Kuna magonjwa Bwana hayaeleweki. Magonjwa mfano ya magonjwa yaliyomjia mtumishi wako Ayubu. Yale magonjwa yaliletwa na shetani yakaharibu ngozi ya mwili wake na hayakueleweka kabisa. Na leo ninasimama kinyume na maagano ya magonjwa na maagano ya ardhi, ardhi ninayokaa, na yafuta hayo maagano kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Maagano ya mafasi na maagano ya vyakula ninavyokula, kama vimefanyiwa maagano ya kipepo, nafuta hayo maagano yote kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya agano la shetani maishani mwangu ninalifutilia leo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninalifuta agano hilo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kila agano la kishetani kwenye ardhi yangu au kwenye nyumba yangu ninayoikalia, ninalifuta hilo agano kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Kila agano la giza kwenye kitanda nilichowahi kilalia ama ninachokilalia kwa sasa, au kwenye mashuka niliyowahi kujifunika ama mashuka ninayojifunika sasa, ninafuta maagano hayo yote kwa jina la Yesu Kristo. Kila agano la giza kutoka kwa wote niliowahi kufanya nao mapenzi kimwili au ndotoni, ninafuta maagano hayo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Kila agano ambalo yawezekana silijui au nalijua ambalo ni la giza, ninalifuta kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Kila agano la giza kuanzia leo limefutika kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa niko huru mbali na maagano ya kishetani. Kuanzia sasa mimi ni mshindi kwa jina la Yesu. Ninapona kila hali ya magonjwa yaliyoharibu ngozi yangu, yaliyoharibu mwili wangu, yaliyoniletea kubadilisha maumbile yangu. Yale magonjwa yananiaja. Ninafuta magonjwa ya kansa, nafuta magonjwa ya ukimwi, nafuta magonjwa ya moyo, nafuta magonjwa ya asma, nafuta magonjwa ya sukari, nafuta magonjwa ya viko, nafuta magonjwa ya maini, nafuta magonjwa ya upele, nafuta kila aina ya magonjwa, kila tatizo na magonjwa ambayo adui ameajilia kunigonga, na yafuta usiku wa leo. Ninafuta kila aina ya uchawi na maagano yaliyofanyika kwa ardhi ninayoikalia. Nafuta yale maagano kwa damu ya Yesu. Maagano katika ofisi ninayofanya kazi, yale maagano nayafuta kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Uchawi wa kupeperushwa, uchawi wa anga, uchawi wa mabawa unaotumwa toka sehemu, unakuja na hewa, unakuja na maji, unakuja na upepo, na ufuta na kuangamiza. Maagano ya kusambaratisha maisha ya watu, ndoa za watu, kanisa la Kristo, na yapika na kuyafuta na yaondoa usiku wa leo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Maagano yaliyosababisha watu wakapata mimba zikatoka, wakashindwa kuwa na uzao, na yafuta na yafuta kwa damu ya Yesu. Maagano ya kuleta mateni, maagano ya kuleta ufukara, maagano ya kuleta umaskini, maagano ya mateso, maagano maovu yafutike, yafutike kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta kila alama za kimapepo, kila japa, kila michoro ya uovu zinafutika, alama za kishetani, mapito ya adui. Nani alipita kwa hiyo boma? Nani alipita kwenye hiyo geti? Nani alipita kwa lango hilo? Nani alileta vizuizi? Nani alileta kupumua na kuharibu? Ninafuta alama zao, ninafuta japa zao, ninafuta viapo vyao, ninafuta maagano yao, ninafuta katika jina la Yesu Kristo. Ninafuta ndoto mbaya, nafuta ndoto za kimajini, naharibu vikao vya waganga, vikao vya watu wabaya, naharibu makubaliano yao, chochote walichokubaliana, hata kwa kukitolea sadaka, kukitolea dhabihu, hata kama walitoa ni ng'ombe, mbuzi ama kondoo. Bwana, ninafuta zote. Ninafuta uchawi uliofanyika kwenye ardhi, kwenye bahari, kwenye mito, kwenye milima, kwenye njia banda, kwenye visima vya maji, kwenye mapango, Bwana, kwenye misitu. Ninafuta maagano hayo yote. Kwenye nyumba za watu wabaya ninafuta, nafuta maagano, nafuta mafundo ya vitambaa vyeupe, ya vitambaa vyeusi, ya vitambaa vyekundu na vitambaa vya kijani, kila kilichofanyika kupikana na hatima ya watakatifu, kila agano la giza kuanzia leo limefutika kwa maisha yangu, limefutika kwa maisha yako. Na kutangazia ndugu yangu, dada yangu, na kutangazia mtoto wangu, na kutangazia msichana wangu, ndugu yangu, kila maagano ya giza kwako yamefutika. Kuanzia sasa mimi niko huru. Na hata ninakushukuru kwa wale Bwana ambao wamesimama na sisi baada ya mitambo yetu kuchomeka. Wamesimama na sisi, wanajanga kwa WhatsApp yetu. Ninaiombea tarehe 5 ambayo tutakuwa na mjango, na hata WhatsApp yetu kuna wanduku na wadata wamejinyima, wamejitolea. Bwana, ninawaombea baraka, maana kuna hata mmoja atakayefanya lolote juu ya mjango huu atakayesaulika. Bwana, ninaomba Kama kuna lolote linamgera lifutike. Damu ya Yesu imtunze, mlinde yeye na wazao wake, yeye na kazi yake, yeye na maisha yake. Asiwahi paki katika hiyo hali ya kujuta na kulia. Bwana ni asante na kushukuru, maana unatenda makubwa. Na waombea walio Nairobi, na waombea walio Kisumu, na waombea marafiki zangu kule Shaya, na waombea walio Kitale. Asante kwa walio Migori. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao wako katika mji wa Eldoret. Asante kwa wale wako Nakuru. Asante kwa wale wako Machakos. Asante kwa wale wako Mombasa. Na kushukuru kwa wale wako Embu. Na kushukuru kwa wale wako katika kila sehemu ya nchi ya Kenya, na hata wale wako katika nchi za ng'ambo. Kuna wengine Dubai na waombea, kuna wengine wako Saudi Arabia na waombea, kuna wengine wako Kuwait na waombea, kuna wengine wako sehemu mbalimbali, na kila sehemu mlipo, na nena neema ya Kristo inawapepa katika vijiji mlizomo. Bwana awasaidie katika mitaa mikubwa, miji mikubwa, neema ya Kristo iwapepe. Changamoto mnazopitia, ninaomba zinafutika kila maagano ya kipepo ndani yake. Hebu na Mungu awafungulie milango ya baraka. Wale ambao wanahangaika, wanajitahidi kwa ajili ya kuwapeleka watoto shule, milango ya kupata karo inafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanahangaika kwa sababu mzimu wa kupanda unakuja, Bwana anaenda kuchukua hiyo sehemu na kuwashughulikia. Wale ambao kuna mambo fulani yametofika katika maisha yenu, naomba yaimarike. Wacha Mungu awatunze, awalinde. Wale ambao mlikuwa mnapanga kwenda mahospitalini kwa sababu ya magonjwa yaliyokuwa yanawateza, leo nimefuta yale maagano ya magonjwa, mutakuwa salama. Sante, maana Bwana anawasaidia. Wale ambao ndoa zilifungwa, na wafungulia ndoa zenu. Wale ambao wana mikokoro mikubwa katika ndoa, naomba mikokoro inaisha. Wale ambao waume zao walikimbia wakawatoroka, naomba wanaume wanarejea. Wale ambao wanasumbuliwa kwa sababu ya mambo ya elimu, kwa sababu ya ushirikina na uchawi na mafundo yaliyopika elimu yao, naomba elimu yake inanusurika, nena kuwa salama. Wale ambao wana changamoto na biashara, naomba neema ya Kristo inaenda kuwapepa na Mungu anaenda kuwasaidia. Kila silaha yoyote ya maadui iliyokuelekea imefunjika na kutokomea kwa jina la Yesu Kristo. Ninawabariki, ninawabariki kabisa. Ninawabariki ndugu zangu, watumishi wa Mungu nawabariki, dada zangu nawabariki, vijana wangu nawabariki. Kila atakayenyosha mkono wake kwa ajili ya changisho tulilo nalo, ninambariki toka ndani ya moyo wangu. Nasikia kukesha mbele za Bwana kwa ajili ya wewe, ili Mungu akuonekanie, ili neema ya Mungu ikupepe. Oh, haleluya! Hakuna jambo utakalotenda, hakuna mchango utakaotoa ukose kupata majibu. Kama kuna jambo lilikuwa linakukera, hebu na Mungu akupe neema ya kulishinda hilo jambo. Ninapokuombea katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa neema awabariki, na Bwana Mungu wa neema awatendee mema. Asante. Naomba ya kwamba Bwana awape usiku mwema. Wala ambao hamutapata nafasi ya kuomba pamoja nami, mkiomba asubuhi, Bwana afanye maombi haya yawe mapya, yawe fresh, yawe na upako, yawe na ufifio utakaobadilisha mambo yenu. Bwana ni asante. Bwana ni asante kabisa. Asante maana Mungu unalinda uzao wetu. Bwana unalinda watoto wetu. Bwana unalinda watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu itende makubwa. Tumuone Bwana na tumshangilie. Asante Baba, maana wewe ni mwaminifu na kupenda na kusujudia na hata kukuinamia kwa njia ya kipekee. I bless your name. I bless your name, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Let your name be blessed, my Lord. We give you all the praise, the glory, and the honor.